Majina naitwa Eliza Malembela Daniel, mimi ni diwani viti maalum. Leo tumepitisha bajeti. Bajeti yetu naona ni nzuri, imekidhi maeneo yote. Tumepitisha bajeti kwa sababu bajeti yetu imekidhi maeneo yote, japo kuwa kuna mapungufu machache machache, lakini bajeti tumeipitisha kwa nia moja, kwa sababu inaenda kufanya kazi katika jamii zetu, kwenye kata zetu, kwenye vijiji. Tuna miradi mingi ya mikakati, tuna miradi ya kawaida, ndio maana tumepitisha bajeti hii na tunaamini bajeti imekidhi. Kata yangu imegusa maeneo mengi, maeneo ya barabara, maeneo ya afya, shule za sekondari na primary. Kwa hiyo bajeti imekidhi, japokuwa haiwezi kakidhi kwa maeneo yote kulingana na pesa tulionayo, lakini imegusa maeneo mbalimbali na hata vikundi naamini watapata mikopo kwa sababu bajeti imetengwa nzuri kwa ajili ya mikopo ya kina mama, vijana na walemavu. Ninashukuru serikali kwa sababu serikali inajali wananchi, imeleta pesa nyingi za serikali kuu na wahisani pamoja na serikali, halmashauri yetu imetenga pesa nyingi. Kwa hiyo nawashukuru serikali kwa ajili ya kuandaa bajeti, na bajeti na mimi naenda kufanya kazi kulingana na mahitaji ya wananchi.
Mimi naitwa Deogratias Ndege, ni diwani wa kata Bumera. Leo tumepitisha bajeti yetu ya halmashauri inayokadiria bilioni 68. Mimi kwa mfano kama kwenye baraza leo tumesema sisi miundombinu Tarime vijijini na miundombinu ya barabara za kilomita nyingi sana. Sasa tumeona kwamba kuna haja kuongeza fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kufanya maintenance, kwa sababu tunatoa pesa kwa ajili ya kuzibua. Unaizibua barabara afu unaiacha jinsi ilivyo, unakuta TARURA pesa ikija ni bajeti yake unakuta haiwezi kutosheleza. Kwa vile sisi halmashauri sasa tuna mapato makubwa katika Tanzania sasa ni watu watatu sasa. Kuna haja sasa barabara zionekane kweli halmashauri yenye mapato makubwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba bajeti ijayo na kama ipate waziri tutaongeza fedha kwa ajili ya barabara, walau sio kuzibua tu, hata kuzifanyia maintenance zinapoharibika na mvua, tusaidie na TARURA. Vituo vingi vimejengwa Tanzania lakini havitoi huduma. Tunaomba Mheshimiwa Rais, Bunge liangalie kwenye bajeti yao ili vituo vifunguliwe, madaktari wawepo, upasuaji. Ukitaka zahanati tu ni kama zahanati, kituo kama zahanati. Kwa hiyo tunaomba kwa kweli mwaka huu, kwa vile bunge linaanza mwezi wa 4 na budget mpaka mwezi wa 6, tunaomba sana bunge liangalie namna gani vituo vya afya vyote vilivyojengwa kwa pesa serikali kuu viweze kuboreshwa ili viweze kupata huduma, wananchi wapate huduma, kupunguza vifo vya mama na watoto na watu wazima ambao wanakuwa.
Kwa majina naitwa Maria Sylvester Tienyi, ni diwani viti maalum kata ya Mwema, tarafa ya Nchugu. Bajeti imepitishwa vizuri na ilikuwa na uweledi mzuri, ila tunaomba wataalamu pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani tuweze kusimamia hii bajeti vizuri, kwa sababu hii bajeti imegusa kila sekta, imegusa sekta zote: afya, elimu, wajasiriamali, maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunaomba tu tuisimamie tu kwa uweledi ili iweze kuleta matokeo chanya. Halmashauri yetu nashauri tu wataalamu na mkurugenzi wetu ili waweze kuwa makini kwa ajili ya hii bajeti iweze kuharakishwa na iweze kusaidia wananchi, kwa sababu tuna sehemu nyingine ambazo tuna changamoto sana kwenye maeneo yetu.
Ndugu zangu, na imani kwamba bajeti ni nzuri, lakini kuna mapungufu. Wataalamu wetu sasa ni kazi kwenu, myachukue hayo mapungufu kidogo mkayafanyie kazi. Hii bajeti ni nzuri, lakini kuna mapungufu kidogo yanayohitaji kufanyiwa marekebisho. Ni kweli kabisa katika ushauri uliotolewa, nikizungumzia upande wa mabarabara, kweli mabarabara yamekuwa shida sana. Barabara hasa wakati huu wa mvua zimekatika nyingi, hazipitiki. Waheshimiwa madiwani wanalalamika, hata mimi ninazo pale kwangu naziona zimekuwa ni kero, na bajeti ya barabara ni ndogo. Tunaomba muangalie next time barabara muongeze bajeti ya barabara. Na ujenzi huo wa uzio wa shule za wasichana kwa kweli ni shule ambazo ni muhimu sana kuweka uzio, kama shule zilizotajwa hapo, ikiwa pamoja na Manga High School kule na zingine ni nyingi sana. Tuangalie namna ya kufanya katika bajeti zetu za awamu ijayo Aidha kama ni kwenye miradi, kwenye mapato mengine labda ya CSR nini, tuangalie namna ya kufanya ili tuweze kujenga uzio katika hizi shule ili kuwanusuru watoto wetu wa kike, kwa sababu shule zinapokuwa wazi inakuwa ni rahisi hata kufikiwa na watu ambao sio waaminifu zaidi. Na pia twende kwenye ufuatiliaji wa miradi. Kweli miradi imekuwa haina ufuatiliaji wa karibu, japokuwa na sisi waheshimiwa madiwani ni wahusika wa ufuatiliaji wa miradi tulionayo kwenye kata zetu. Sisi tuwe mfano kwanza kwa kufuatilia miradi, lakini pia tukishirikiana na watumishi wa halmashauri, wataalamu wetu wote kwa ujumla, tushirikiane kufuatilia miradi, kwa sababu bila ufuatiliaji wa miradi inasababisha miradi mingi kukwama, kumalizika na mingine inachelewa. Hivyo wote tuungane kwa pamoja kwa ajili ya ufuatiliaji wa miradi, tuhakikishe miradi inaisha kwa wakati ili iweze kusaidia jamii zetu. Vituo vya afya, kweli kuna vituo vimejengwa kwa gharama kubwa sana, kwa zaidi ya bilioni 1 na zaidi vituo vimejengwa. Kama pale kwangu kwenye kata yangu ya Manga kuna kituo, lakini hakina hadhi ya kituo cha afya. Kwa kweli inahitajika tuangalie namna gani ya kufanya vituo hivi vimalizike ili viweze kutoa huduma kwa watu wetu kwa haraka, kwa sababu tumetumia gharama kubwa kuviandaa na kuvijenga, lakini bado watu wanahangaika. Na jana alizungumza Mheshimiwa Orombe pale kwake Susuni, pia kuna tatizo hilo. Ndugu zangu, hili tatizo tuliangalia, kwa sababu bila afya hauwezi kufanya kazi yoyote ile, na bila afya hatuwezi kufika hapa. Ndugu wataalamu wa idara na wakuu wa vitengo, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuandaa hii bajeti. Bajeti pamoja na mapungufu madogo madogo, lakini bajeti imegusa sehemu mbalimbali. Kiasi fulani bajeti ni bora, inaridhisha. Imegusa upande wa elimu, imegusa upande wa afya na mambo ya jamii, makundi mbalimbali. Kwa mfano, madeni ya watumishi na wazabuni, imeainisha kwamba imetenga kiasi cha milioni 150 kwa watumishi, milioni 170 kwa wazabuni kuhakikisha wanalipwa madeni yao. Uendeshaji wa ofisi za vijiji milioni 70.4 mmetenga, na ofisi za kata milioni 10.4. Mmetenga posho ya madaraka watendaji wa kata milioni 100, milioni 100,000 hapa, 100,000.